Mimi Dr. Islam Seif Salum naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika kazi zangu za Katibu Mkuu katika Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Naomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Mariam Juma Abdallah Saadallah naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Katibu Mkuu, Kazi na Uwezeshaji katika Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie inshallah.
Mimi Thabiti Darus Faina naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za mkurugenzi wa uchaguzi katika Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Katibu Mkuu katika Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi yangu ya Katibu Mkuu katika Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi Saleh Juma Musa naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti, nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Katibu Mkuu katika Ofisi ya Rais Ikulu, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Kwamba sisi wote ni wadau wetu na tutashirikiana kufanya nao kazi kwa hali na mali, kwa sababu bila vyama vya siasa hakutakuwa na uchaguzi. Kwa maana kwamba tunachowataka watambue kwamba kama mkurugenzi niko pale kwa ajili ya kutekeleza sheria ambazo zinaiongoza Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kwa hiyo mara zote katika utendaji wangu nitaendelea kuhakikisha kufanya kazi kwa mujibu wa sheria ilivyowekwa. Kwa hiyo sitokengeuka katika hilo.
Tutaenda kusimamia yale ambayo yameelekezwa kwanza kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na mpango wa maendeleo ya Zanzibar miaka 5, ambayo na focus zaidi katika maeneo ya kuimarisha ubora wa elimu, lakini vile vile kupitia mitaala ambayo imekuwa lalamiko kubwa kwa wananchi sasa hivi, mtaala wa elimu. Tutahakikisha kwamba mafunzo kwa walimu yanaandaliwa na mazingira mazuri kwa walimu yanawekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaandaa vijana vizuri, lakini vile vile kuweka mazingira mazuri ya kujifunzia.
Kila mmoja wetu kwanza tuendeleze mapambano dhidi ya uzalishaji, na kwa kweli matarajio yetu tutafanya review ya mpango mkakati wa kuzuia masuala ya udhalilishaji ambao tumeuanza na nitauendeleza.
Lakini ili kuona kwamba kila mmoja wapi tulikosea, wapi pana changamoto na nini tuende mbele, na muundo wote ule ambao uliokuwa unatumika, je, ule muundo ulikuwa sahihi katika kuweza kuhandle hayo masuala ya udhalilishaji? Kwa sababu swala la udhalilishaji sio la swala la wizara peke yake, lakini ni swala la kila mmoja kutoka ngazi ya shehia, yani ngazi ya familia mpaka ngazi ya taifa, kila mmoja achukue nafasi yake.